Naam, karibu tena mtazamaji na shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Sasa hivi tuingie katika sehemu yetu ya Suala Nyeti. Hapo kesho ikiwa ni tarehe 10, ni siku ambayo ulimwengu mzima unaadhimisha siku kuhusu macho. Daktari atatuambia umuhimu wa siku hii ni upi na ni nini haswa ambacho wanalenga, na tutakuwa tukiangazia mingi zaidi kuhusu magonjwa yanayoathiri macho haswa humu nchini na kinga, suluhu, tiba. Na ndiposa leo tumemwalika Daktari Michael Gichangi ambaye ni daktari wa macho ambaye pia ni mkuu wa kitengo kinachoshughulika na masuala ya macho katika Wizara ya Afya. Shukran sana daktari kwa kuwa nasi hii leo.
Asante sana.
Macho yako yako vipi?
Yako sawa, hata kama ni nyekundu kidogo, iko sawa, tumeangalia hiyo.
Mimi yangu imekuwa safari ndefu, nilikuwa siwezi kuona, lakini tukizungumza kuhusu tiba nitaangazia tiba yangu baadaye.
Okay.
Shukran sana. Tunaposema siku kuhusu macho, umuhimu wa siku hii ni upi?
Asante. Asante sana. Leo ni tunaangazia dunia mzima hii siku ya kuangalia juu ya uwezo wa kuona ambayo tunaiita World Sight Day, na inakujanga Alhamisi ya pili katika mwezi wa Oktoba. Mwaka jana tulisherehekea tu kama vile tunafanya hivi ikiwa Alhamisi ya pili mwezi wa Oktoba. Na tunafanya hivyo duniani mzima na hata kwa nchi kila pahali kwa kaunti tofauti na hapa Nairobi headquarter yote tunasherehekea. Umuhimu wa siku hii ni kuangazia sana sana juu ya shida za macho na ni vipi tunaweza fanya ndio wananchi wapate huduma ya matibabu ya macho ilivyo inavyotakikana, ndio wasiende wakawa na upofu. Mtu akiwa na upofu inakuwa ni shida kubwa sana.
Naam.
Unaona huwezi ukafanya kazi zako za nyumbani ama ni za shamba, na kama ni mtoto hawezi akaendelea na shule vilivyo ama vile ingetakikana. Kwa hivyo tunaangazia juu ya shida za macho na vile kama serikali tunafanya ndio tusaidie wananchi kupata huduma bora na ifikie kila mwananchi.
Naam, na ni swali ambalo mmoja ameuliza, pesa hakuna Kenya hii, sasa umuhimu wa kwenda hospitali ni upi? Hilo tutalifikia muda usio kwa mrefu, lakini tunapoangalia nchini Kenya kwa mfano, ni matatizo yapi ambayo mnaona yanashuhudiwa sana ya macho na yanasababishwa na nini?
Kwanza nitasema kiwango ya shida za macho ni kubwa sana. Tunaongea juu ya kitu kama milioni 7.5 wakiwa watu wale wako na shida tofauti za macho, wale wanahitaji matibabu. Ikiwa ni wengine wamepoteza uwezo wa kuona, wengine wako na shida za kujikuna macho, wengine hawaoni wakati wanasoma. Hiyo yote tukikusanya yote inakuwa kama milioni 7.5, 7.5 million. Nikiendelea nitasema kama elfu mia mbili na elfu mia mbili hamsini, 250,000 wa Kenya wamepoteza macho kabisa. Na kati ya hao wengi wao hizo shida wako nazo zinaweza zuilika. Tunasema kama 75% ama 75 kwa mia hawangefaa wawe na shida hizo kama tukiwapatia ile huduma inavyotakikana, kama wakikuja kwa huduma. Sana sana tunaona shida kubwa inakuja ni ya kitu tunaita cataract ambayo inakuja na uzee. Ukifika miaka kama 50 shida za kuona inakuja, na cataract inakuja tu kama nywele nyeupe ile inakuja huko kwa jicho ndani kunakuwa na kioo. Kioo ile ina focus ndio uone mtu vizuri ama uone kama ni blackboard vizuri.
Naam.
Sasa ukizeeka zeeka, ukiendelea kuwa 50, 60, inaanza kupoteza hiyo clarity, inakuwa na white, inakuwa kama nywele nyeupe, alafu unapoteza nguvu za kuona. Lakini uzuri wa hiyo tunaweza kupatia matibabu na uendelee kuona vizuri. Pia shida hiyo tena tunaiona kwa watu wale wako na ugonjwa wa kisukari, diabetes, which is on the increase. Na uzuri wa hiyo ni tunaweza tibu na mtu apate uwezo wa kuona. Shida ingine ni ya short sightedness, long sightedness.
Yaani huwezi ukaona mbali. Na kama ni watoto hawezi wakaona blackboard, hata watu wazima hawezi wakaona mbali. Unaweza ona driver pengine anaenda halafu kwa ghafla anaona ako karibu kugonga gari sababu hawezi akaona mbele. Na hiyo ni kitu tunaweza rekebisha na miwani kama hii, alafu anaweza ona vizuri.
Naam.
Okay? Hiyo ni shida ingine. Iko shida mingi tofauti kama ingine ya glaucoma. Glaucoma ni kama again mtu akizeeka macho inapata pressure ya macho huko ndani, halafu inaenda ikiharibu sehemu fulani huko, polepole unaenda ukipoteza macho. Tuseme sana sana shida nyingi za macho zinakuja ukiendelea kuzeeka. Okay? Na tungetaka watu wote wa Kenya wazeeke wakiwa na afya mzuri, sababu sio kusema sababu umezeeka uanze kuumia kwa shida tofauti. Pia watoto wako na shida zao wanazaliwa nazo. Ile muhimu kwa watoto ni kuwapeleka hospitali. Ukiona iko kitu tofauti kuliko ile ya kawaida, mtoto peleka hospitali immediately. Okay? Daktari ataona, atajua shida ni nini na ashughulikie hiyo kwa ghafla. Sababu watoto ukikaakaa sana, hiyo nguvu ya kuona huenda tusipate tena. Okay? So shida ni tofauti hiyo. Tukiongea juu ya zingine shida zinatoka magonjwa tu ya macho, kama sana sana kujikuna macho. Hata kujikuna macho ni muhimu sana ukipata shida uende kwa daktari, kwa clinic, county hospitals, sababu hiyo inaanza hivyo halafu inaweza kuwa complicated ilete upofu. Kama vile tulivyosikia kutoka huko Turkana, iko magonjwa ingine tunaita trachoma, inakuwa huko North Rift or Rift Valley, na inatokana na usafi, kukosa usafi, na macho inapata infection. Infection inakuja mara kwa mara, alafu baada ya miaka kadhaa vifaa fulani ndani ya macho zinakuwa white, alafu mtu hawezi akaona. Ningetaka kusema ya kwamba tukiwa kama serikali na wafadhili wengine, hiyo ugonjwa tumekumbana nayo vizuri na tunaendelea, tunaona kama miaka isiyo mingi sana tutakuwa tumeiondoa kwa Kenya. Inaitwa trachoma, tutakuwa tumefanya elimination na mengineo.
Naam, umetutajia kwamba baadhi ya magonjwa haya huenda yamesababishwa na masuala ya usafi au mtu amepata uzee, ameanza kuingia katika kuzeeka, au mtu anaweza kuzaliwa na magonjwa haya macho.
Pia.
Aha. Daktari atakuwa akitupatia ufafanuzi zaidi kuhusu magonjwa mbalimbali ambayo yanaathiri macho, akitueleza kwamba humu nchini takriban watu milioni 7.5, milioni 7.5 wanaishi na magonjwa ya macho. 250,000 ni wale ambao wanaishi na upofu, na akisema kwamba asilimia 75 yao ni matatizo ambayo yangeweza kuepukika. Je, wewe binafsi umewahi kumwona daktari wa macho? Daktari atatuambia mengi zaidi kuhusu umuhimu wa kuangaliwa macho muda usio kwa mrefu. Usiende.